Na pamoja tulipokea milioni 75 kwa ajili ya ukarabati wa mabweni mawili ya watoto wa kiume ambako fedha hiyo ilikuwa ni ya EP4R. Lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya matundu 8 ya vyoo milioni 14,400,000 ambako jumla fedha zote hizo zinaenda kupelekea jumla ya milioni 389. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipopokea hela kwa ajili ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12, tuliweza kukaa tukaona vipaumbele vya shule hii ni nini. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna changamoto ya mabweni, lakini kujenga madarasa 12, lakini ukiangalia haya yaliyopo tu pia yanaweza yakatosha. Kwa hiyo tukaamua kujenga madarasa 6 na fedha zile nyingine ambazo zilikuwa zimebaki, ambao kwa madarasa hayo 6 tukaamua kujenga bweni la watoto wa kike ambako tutaenda kuliona pala kuweka jiwe la msingi ambako ni milioni 130. Lakini tuliona pia kwa sababu ya wingi wa wanafunzi tuna tatizo la vyoo. Kwa hiyo kwenye ile fedha pia tuliweza kupata milioni 14,400,000 kwa ajili ya kuongeza matundu ya vyoo yakawa matundu 16. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi baada ya kuzipokea ndio tulianza ule mchakato, kwa sababu zilikuwa zimeshazidi milioni 100, ndio vile vile tulipata ile changamoto, lakini tulipopata sasa kile kibali cha kuruhusu tena kwamba tuende kwenye force account, tulianza kujenga kwa force account, na tunaishukuru TAMISEMI iliweza kujibu majibu mapema kwamba tuendelee, kwamba tusijenge yale madarasa sasa, tuendelee na mabweni pamoja na vyoo na madarasa hayo 6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulianza ujenzi hapa tarehe 25 mwezi wa 9 na mpaka sasa tunategemea kwamba mradi huu ulitakiwa uishe mwezi huu hapa wa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata changamoto sababu baada ya kuingia kwenye force account tulipata changamoto ya wazabuni. Unakuta ameshinda kuleta vifaa haleti. Mwingine wa mwisho kabisa nakumbuka ambaye ndo kwa kweli alituletea changamoto ya vifaa vingi vya umaliziaji ni kwamba alisema kwamba yeye amekoti, kumbe Songwe moja iko sio Katavi sio ni wapi somewhere huko, akatuambia ni mimi nipo huku huku, kwa hiyo naomba nijitoe. Kwa hiyo akajitoa, tukaanza mchakato upya. Kwa hiyo na sisi kabisa sasa tuongeze pia mafundi wetu siku za kumaliziaji wa mradi. Kwa hiyo mradi huu tumeweza kuongeza mpaka tarehe 28 mwezi wa pili ndio tuweze kumaliza mabweni pamoja na madarasa na vile vyoo. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya hapo mradi wetu utakuwa tayari kwa kunufaisha wananchi wetu wa wilaya hii ya 2024. Nako utekelezaji wake tulianza kujenga kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 ndio tulianza ujenzi rasmi hapa kwa njia ya force account na sio mkandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tuliona muda umeshaenda, kwa sababu tulianza kupata mkandarasi, lakini at last tukaona kwamba tuchukue hatua ya kuanza kujenga wenyewe kama halmashauri baada ya kupata mwongozo mpya kwamba tunaweza kujenga kwa kibali. Kwa hiyo tulipopata kwamba tunaweza kuendelea, tulianza tarehe 25 mwezi wa 10. Baada ya pale tulikaa na tukaamua kuwa na majengo ya kipaumbele ili wanafunzi hata wakija Januari waweze kukaa. Kwa hiyo majengo yetu ya kipaumbele yalikuwa ni jengo la administration, madarasa 8 pamoja na vyoo matundu 10 ambayo yakiwa K matano na M matano, lakini pia na mabweni ya K, kwa sababu mabweni hapa yako manne manne, mawili mawili ambayo jumla ni manne, tukaamua kwamba basi bweni moja la K na lingine la M, lakini pia na nyumba ya mwalimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipokea bilioni 1.6. Mpaka sasa tumeweza kulipa zaidi ya milioni 900, ambako tayari kwenye yale majengo ambayo ni ya kipaumbele vifaa vyake vya finishing vyote vipo store. Kwa hiyo kasi ni kubwa, na hapa kwa haya majengo ya kipaumbele yote tunategemea kumaliza tarehe 30 mwezi wa kwanza. Lakini mikataba ya mafundi hapa yote inaisha tarehe 20 mwezi wa pili. Lakini kwa ambako tumeshakaa na vikao na hao mafundi ni kwamba tarehe 30 mwezi huu tutaenda kumaliza, kwa sababu hapo ukiangalia kwenye majengo ya kipaumbele vyote ni kwamba mengine yanapigwa rangi na wanamalizia marumaru, lakini na nyumba pia ya mtumishi nayo tumeipa kipaumbele kwa sababu tumeshampokea mwalimu mkuu wa shule hii hapa. Changamoto ambazo tulizipata ni kipindi kile tu ambacho tulipokea fedha, ni kwamba ule mchakato ambao tulikuwa na ule mwongozo wa kusema kwamba lazima ajenge mkandarasi, lakini tukaona kwamba mwishoni basi sisi tujenge wenyewe baada ya ule mwongozo mwingine kutoka. Kwa hiyo tulichelewa pale zaidi ya miezi mitatu kuanza ujenzi. Lakini kuna majengo ambayo hayajaanza yako kwenye msingi ambayo sasa tutayaanza rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, ambako ni bwalo pamoja na zile karakana mbili. Kwa hiyo jumla ya majengo hapa yote ambayo yataenda kujengwa, ambapo kwenye ule mchanganuo wa bilioni 1.6 ni majengo 16, ambapo na viwanja viwili vya michezo ambapo vitaenda kujengwa ng'ambo ya hiyo barabara nyingine chini ya huo mlima hapo. Ndio viwanja vyetu vya mpira vitaenda kujengwa pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niweze kukaribisha kwa ajili ya ukaguzi wa shule hii, Ambayo ni shule yetu ya mkoa kwa ajili ya wanafunzi wale ambao watachaguliwa taifa, ambao ni shule ya amali. Nashukuru, naomba kuwasilisha.